Thank you, Mr. Speaker and my fellow members.
Backbenchers.
Naweza anza na hii nini ya GMO. Ndugu zangu, mkiangalia hii dunia venye inaenda, mimi nimeanza kuiangalia in another perspective. I don't know why. Juu ya nini? Tuna wakati mzungu alienda akakaa chini, akafikiria, akasema hao Afrika wanazaana kama umbwa, na akaona njia yenye anaweza fanya nyinyi mpunguze na mkufe haraka, akajaribu kuleta ukimwi. Ukimwi imekula ndugu zetu, wamekufa.
Wewe sema wewe uko na
Ngojea, sijaongelea wewe
hakuna ukimwi bwana. Wewe.
Okanga, si unakuja hapa, unajua na mimi najua kusumbua. Mimi kivyangu naona wazungu sijui walikuwa wanatafuta sasa yule mtu ambaye wanaweza pitia kwake akuja atumalize. Juu ya nini? Mzungu alienda akatafuta njia akaleta ukimwi. By the way, ukimwi imetulemewa Afrika, wamekufa tukilia, dawa haikupatikana.
Fadhali ukimwi.
Lakini ya corona si imepatikana juzi na watu wamepona. Same same, mzungu ameenda kukaa akaona njia ya kuweza hao watu ni kuleta GMO ili mkule mkufe haraka. Mimi kama Mluya sikulangi chakula juu kwa sababu iko na quality. Mimi nakula tumbo ishibe. I'm after quantity not quality. Na ndivyo hivyo nataka kuambia Ruto, kama wewe umeamua unataka kuleta GMO ambayo ni mahindi, then sisi Waluya wote tutakufa ukiwekata Okanga. Juu sisi tunakulanga ugali kushiba, na hapo ndio penye shida inatokea. Na mzungu yeye akuli venye sisi tunakula. Mzungu anakuja anakula kandizi kadogo, akuja akula kamayai kidogo, kaugali anakula tu ka slice kadogo. Sasa imagine huyo mtu hata akipata hiyo chemical haijaingia kwa mwili yake, na mimi nimekula ugali korokoro moja. Pima hiyo chemical ndugu yangu, hiyo chemical is it the same?
Hapana.
Na ndio tunawaambia lazima tuangalie. Ruto, mimi nilikusupport sana katika ili bunge la Nyando, nilipigwa nikitaka Ruto ukuwe president, but njia yenye umeanza kwenda umeamua kutuua mpaka umeweka CS ambaye ni Kuria, anatuambia kwanza Kenya inataka tukufe tupunguke. Mimi nikiangalia, si mimi najiona, naona yule mtoto wangu. Saa hii mimi nikizaliwa lifespan ilikuwa almost 70. Sasa hii GMO ikikuja, my friend, na waambia kufika 35 itakuwa balaa. Wote mtakufa. Ukifika 25 unakufa, unaachia watu wengine nafasi. Na hiyo ndio yenye mzungu ametafuta. Ndio wameona Ruto, wao ndio waliweka Ruto kwa kiti. Sijai waambia ingawaje, ngojea.
Hujapigia Ruto.
Na ndivyo hivyo nataka kuambia ya sisi tulipigia Ruto kura, lakini wengine wanasema Ruto aliwekwa kwa kiti, na tena kwa ukweli kako kidogo juu tukiangalia venye mambo inaenda saa hii, Ruto ameambiwa aende US apewe pesa na apewe GMO meli kama 9 ilete hapa Mombasa. Ndio sasa akishapewa pesa akuja apewe mchina arudi kwa atoke Kenya. And then sisi tuletee chemical tujaze kwa mwili tupunguke, Kenya population irudi chini. So mimi kitu nataka kuwaomba Ruto hey, leo imekuwaje? Ruto leo Mimi kitu naomba mambo ya GMO, mimi nakataa kama Ikolomani.
Khalwale, I have a question for you. Can I ask?
Ask.
Sasa utakufa na GMO hujakula.
Ask, ask.
In as much as I'm the Speaker of the House, but I'm interested to learn something from you.
Ah.
Khalwale, today you are confirming before these honorable members.
Yeah.
You are confirming that William Ruto never won election. Are you confirming that?
Mr. Speaker,
I need a yes or no because there is something that I want to understand.
according to me, I cannot even just answer yes or no. I must explain myself.
Aya Juma ashaweka mbirika.
I cannot accept that Ruto hakushinda uchaguzi ama alishinda. Kitu nimesema kulingana na venye madai imekuwa ati wakina Koome sijui nani waliambiwa wacheneni na mambo ya vitendawili, tangazeni Ruto. Nimeona ukweli kidogo why US imesema Ruto aende achukue pesa ikuje pewa wa China watoke Kenya, and then waende wabebe chemicals zenye wanaleta mkuje mkule. Ndio
There's another question that is coming from somewhere there. Before I ask my next question, let me hear from him.
Bwana Spika, niko na concern kwa member on the floor.
Point of order, Speaker. Kidogo. Hiyo maswali inaendanga mbali, nafaa iulizwe na mic, mtu anataka asikie mbali.
Okay, sawa.
Asante Bwana Spika, niko na concern juu tukiongelea haya maneno we take them very serious.
Yako magopa ako kwa hiyo simu.
Bwana Khalwale amesema ya kwamba William Ruto anaenda kupewa pesa, apewe wa China waende. From where I come from, niko na information that Kenya tuko na deni that is totaling to over 9 trillion. Hii ni external debt na internal. External iko mingi kushinda internal. Je, Amerika inaenda kupea Ruto pesa yenye inaweza settle all the debt tuko nao na wa China? Ama hii information unaipata wapi?
Sawa.
Kumbuka sijamaliza kuuliza swali yangu, but answer him first.
According to me, kitu naweza jaribu kusema, mnakumbuka hii mambo ya railway.
China Village Railway.
Wa China walikuwa wamesema wao for almost 4 years wao ndio wana collect nini ushuru until hii miaka 4 ishe. But Ruto alikuja akakataa, akawaambia hawezi kubaliana na hao hiyo, wao wasimame, Kenya yenyewe icollect hiyo pesa kutoka kwa hiyo railway, then yenyewe watalipa nini wa China. Na ndio nataka kusema anaweza kuwa, it's not that atamaliza hiyo deni yote, but anaweza pewa part of it. Kama hii ya railway, tuondoe hii mzigo ya hawa China katika mambo ya railway. And that why
And there is something that we are not confirming to the members, which I believe is an interest that the person who asked the question wants to know. This money is being money given to Ruto from USA. Is it a grant, also another totally different loan to settle a loan?
the way I know it is like a grant.
Anapewa tu aende alipe deni, hata itishwa tena.
Hata itishwa hizo ni pesa za wazungu. Za wazungu hazirudishwangwi. We, na ndio mimi nataka kuambia mnaona kwa nini by the way mimi nimeona Ruto hata ameenda good direction. Unajua Mchina yeye hataki kujua before mzungu akupee deni, anaangalianga are you in position ya kulipa ile deni. But Mchina yeye angalii hiyo, yeye anakurundikia tu, anakupea tu, ili ikifika a country like Gambia, the way we are talking now, hiyo nchi nitaka ikuwe imechukuliwa na China, inaoniwa kila kitu, deni yenye China Gambia iko nayo, hiyo nchi yote itaka iuzwe ndio China ilipwe.
Na ndio nataka kuambia wazungu ni wazuri. Ndio mzungu akupea deni, anaendanga anakaa chini. Akishakaa anajiuliza, huyu mtu nikimpea hii pesa ako kwa ile position ya kunirudishia ama itakuwa ngumu kurudisha? Na ndivyo hivyo nataka kuambia, kama mzungu wao wako na interest Kenya, si ni ukweli? Wameamua na they are fighting about the business, wanapigana na China, na kulingana mizizi China ilikuwa imepeleka Kenya ilikuwa imeenda sana, na ndivyo hivyo walienda wakakuja wakakaa Mudavadi akiwa hapo nani akiwa, wakauliza hii China tunaweza watoaje kutoka nchi ya Kenya? Na ndivyo hivyo waliona wakasema, wakiweka Raila akiingia ataendelea kufanya kazi na Mchina, na kitu ambayo Britain na US wakutaka, Britain na US wakutaka hiyo, na ndivyo hivyo
Khalwale. Order, order. Khalwale, there is something unajaribu kukanganya wanabunge. Nataka ueleze hii sababu unatupatia na this information.
nini?
Khalwale, Khalwale, acha tu nikutuelewane hapa because this is a serious matter that is affecting hata sisi wenyewe. Khalwale, when it comes to pesa kutoka America, wazungu ni wazuri. Eh? When it comes to GMO, wazungu ni wa? Muamerika ni mbaya. Eh? When it comes to giving Ruto power, wazungu ni wabaya. And you realize wazungu ni wabaya by the time you realize Ruto analeta nini? GMO. But by the time mlikuwa mnaambiwa Ruto hakukuwa ni mbaya. Are you getting that? So you are confusing members, Khalwale. Be clear to members. You are not clear. Wazungu ni wazuri, hawarundiki nini? Lakini kwa kukufa kwenyu ni mzuri kwa kuleta nini? Sasa afadhali watukose kutupatia pesa, lakini wakose kutupatia pesa na wakae na pia GMO yao. Si ndio? Badala kutupatia pesa na tena tuletea nini? Kifo.
Summarize.
Kulingana na mimi,
Kama wanatununua indirectly.
mzungu unajua anakuanga more tricky. Mimi kitu nasema, kama mzungu angekuwa anasema anatuletea pesa, hiyo iko sawa 100%. But ikifika mahali ameenda kaa kwa laboratory anatuletea chemical tukule ndio tupunguke, hiyo mi nakataa. Hatukatai, wao wanasaidianga watu kulingana na uwezo yao, na pesa zenye maybe wanakuja kutuletea kutusaidia katika regime ya Ruto inaweza tusaidia kwa njia ingine, na saa ingine unajua mzungu anaweza kuwa anakupea 100 billion but through that analeta kitu ingine ya kumaliza indirect, na ndio nakwambia,
To the next name,
na ndio maana nakwambia ametumia njia ingine, anatupea vitu mzuri, lakini huku the other side anasema hao wajinga waja tena wakule chemical wakufe, venye Kuria alisema. So hiyo mi nimesema
so we take the money or take the GMO.
we take the money not GMO.
But I proceed, Khalwale.
Nikimalizia
Summarize, summarize.
according to 2032, mimi naweza ambia ndugu zangu ambaye ni Mudavadi na Wetangula, they must be clever. Saa hii ndugu zetu ambao ni Wakikuyu wameenda kukaa chini, wameanza kufikiria.
Nyamaza, ndio umeingia sasa hivi sasa kubeba mkono juu.
Juzi umeona Kioni. Kioni amekuja akatuambia saa hii mahali imefika, spokesman wao ni nani? Rigathi. Wote sasa wamesema wanatoka Jubilee wanaenda kwa Rigathi. Na ndugu zangu, hawa jamaa mnawajua wa Mountain, wakianza kujipanga wanaanzanga hivyo, na si wale watu unaweza tegemea the whole. Ruto kama ako mjanja lazima akuwe na option 2. Ajaribu hata hao Wajaluo na Waluhya aweke kwa box bure, inaweza umana juu huyu aja nini sasa
Summarize, summarize, Khalwale. You've used a lot of time.
yeah.
Summarize.
Juu Haya jamaa wameanza kujipanga. Na ndugu zangu, kama wanakula machungwa huku Mudhuro bila kuangalia mbele ambaye ni Mudavadi, then tutaumia. Juu hawa jamaa wameshaanza kujipima 2032. Na sisi kama Waluhya tunafikiria Mudavadi tena anajipima, na kama anakula machungwa, mimi Mungu unitoe hii Kenya.
Patia Okanga.